Karibu sana katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya 5 tulishia pale ambapo Ariana alikuwa amefanikiwa kutoka jela mara baada ya kusikiziwa kesi na Tabasamu. Na baada ya kutoka alikuwa anapelekwa uwanja wa ndege kwa ajili ya kupelekwa kurudishwa South Africa ambako alidanganya kuwa ndo nyumbani kwao. Na alipofika uwanja wa ndege alimtoroka askari yule, lakini askari alipotoa taarifa kwa hakimu ama jaji alimwambia kwamba aachane naye arudi na wala asitangaze chochote. Je, Ariana baada ya kutoka pale aliyafanya yapi? Huo ndo mwendelezo wa simulizi yetu iitwayo Hatima Yangu. Kumbuka mtunzi ni Salma Ramadhani, msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika YouTube channel ya Simulizi Mix kwa mwendelezo na kwa simulizi nyingi zaidi kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Ariana aliingia ATM mashine kisha akatoa ATM kadi ambayo kwa mara ya mwisho bibi yake alitolea pesa. Machozi yalimdondoka kisha akayafuta, kisha akaingiza na kutoa pesa kadhaa ambazo alihisi zingemtosheleza. Aliingia katika duka analouza simu na hapo alinunua simu, alikodisha chumba kimoja na hapo aliwasha data, kisha katika simu yake akaingia moja kwa moja Google. Arnav aliandika jina hilo na kusoma taarifa zote za Arnav. Mbona hamna taarifa ya baba hata moja? Itakuwa amemficha na hataki ajulikane kwa watu. Sasa ni sawa. Alitupa simu pembeni na kuingia bafuni. Naye alionekana Arnav akiwa bafuni katika hoteli hiyo hiyo, lakini alikuwa chumba kingine huku akiwa na Thabit na wote wakiwa wamekaa katika sinki moja na kuongea. Umesha mpata yule binti? Aliuliza Thabit. Hapana baba, bado. Kwa nini huwa anakukimbia? Na mimi ndo nataka nionane naye kisha nimuulize kwa nini ananikimbia. Sawa. Tutakutana naye hivi karibuni. Arnav alitoka nje baada ya kutoka bafuni, naye Ariana alikuwa akipanda ngazi kwa ajili ya kurudi katika chumba chake. Walipishana na Ariana. Ariana alisimama kugeuka baada ya kuhisi ameona Arnav. Arnav! Arnav! Aliita kwa sauti ya juu kidogo, na sauti hiyo ilimfikia Arnav ambaye alisimama kisha kugeuka nyuma na kumtizama Ariana. Ndio, aliitikia Arnav, na Ariana alitabasamu kisha akataka kusogeza hatua yake moja. Alimuona Khairat naye akiwa anakuja eneo lile. Aligeuka haraka haraka na kutimua mbio, na hapo ndipo Arnav aliposhtuka na kusema, Ariana, Kabla hajaita zaidi alisikia Khairat akimsemesha Arnav. Arnav aligeuka na kumwambia, samahani kidogo, nakuja. Alitoka mbio mbio na kuanza kumfuata. Hakutaka kumuita kwani alijua atamuingiza matatizoni. Hapo naye Khairat alipokea simu. Nini? Katorokaje? Sawa. Alikimbia mbio mbio na kutoka eneo lile. Ariana! Aliita Arnav na ghafla alikumbatiwa nyuma na mikono ya kike. Ariana, usigeuke, alisema Ariana na kumkumbatia Arnav kwa nguvu. Arnav alifuta machozi yake kisha akasema, nafumba macho yangu kisha nageuka nyuma, si ni sawa eh? Sawa, alijibu Ariana, na Arnav alifumba macho yake kisha akageuka na kumkumbatia Ariana huku akitabasamu zaidi. Ghafla zilisikia kelele za maskari zikimzunguka. Zunguka vyumba vyote hivi, muuaji yuko hapa hapa. Arnav aliyafumba macho yake kisha akamshika mkono Ariana. Twende. Alimpeleka katika chumba chake kisha akaufunga mlango wake. Unaweza kuniamini? Sawa. Ariana alitikisa kichwa ishara ya ndio, na Arnav alimshika begani kisha akamtoa mkanda wa singlet aliyokuwa amevaa. Askari waliingia ndani na hapo walimkuta Arnav akiwa ameivua nguo ya juu ya Ariana na yeye akiwa hana nguo ya juu. Kuna tatizo kwani? Aliuliza Arnav. Waliitikia. Samani, samani, twende chumba kingine. Huyu hapa, huyu hapa muuaji, alisema askari mmoja, na waliweza kutoka hapo. Kifua cha Ariana pamoja na cha Arnav vilikuwa vimekutana. Samani, alisema Arnav na kumtoa Ariana katika kifua chake. Ariana alishika kifua chake na Arnav aliokota singlet yake kisha akampatia na kugeukia upande mwingine huku akikunja kunja mikono yake na kumeza mafunda ya mate makubwa makubwa. Arnav alikumbatiwa tena na Ariana na alihisi vitu katika mgongo wake. Ariana, vaa shati lako tafadhali, sitaweza kujizuia zaidi, Alisema Arnav, na Ariana alianza kumbusu Arnav mgongoni. Ariana aliita Arnav na kushindwa kuita zaidi. Aligeuka kisha akamvaa Ariana mdomoni, kisha wakaendelea na kwao mengine. Alionekana Ariana akiwa amesimama pembeni ya kitanda huku akiwa anaziokota nguo zake. Samahani lakini napaswa kwenda. Alinama kisha akambusu Arnav na kuchukua karatasi kilichokuwa mezani, kisha akaandika ujumbe mfupi na kutoka zake nje. Arnav alifumba macho yake kisha akachukua karatasi kile na kukisoma. Samahani kwa nilichokifanya juu yako Arnav. Tutaonana baada ya mambo yangu kukaa vizuri. Asante kwa kuwa karibu na mimi usiku wa jana. Mshenzi huyu ananikimbia tena. Alitaka kwenda na hapo alishtuka akijiuliza, baba iko wapi? Mlango wa bafuni ulifunguka na alitoka Thabit akiwa na tabasamu. Ndo huyo uliyeweza kulala naye? Nani? Aliuliza Arnav kisha akaokota suruali yake na kuivaa. Jana usiku mlipokuja mimi nilikuwa bafuni, hivyo sikutoka hadi mmalize mambo yenu. Si nimefanya vizuri eh? Baba, na wewe sijui unaongea nini hata. Alisema Arnav kisha akataka kwenda. Babake alimshika mkono na kumwambia, mwache, atakuja tena mbele yako, wala usimfuate. Arnav alirudi kitandani na kukaa zake huku akishika mikono yake. Anawezaje kupotea mikononi mwa askari na ni mhalifu? Aliuliza bibi yake. Hii inamaanisha kuna mshenzi mmoja amemsaidia ili atoke, kwa sababu hakuna chombo cha habari kilichoelezea kwamba mmoja ameuawa. Wote wanasema kwamba ni ajali aliyoweza kuwaua watu wote wawili waliokuwa ndani ya gari, wakati Ariana pamoja na askari mmoja walikuwa nje ya gari. Labda Ariana hakuzimia, yeye ndiye amepoteza ushahidi, alisema bibi yake, na Hairat alimtizama kisha akasema, huenda, ila tunapaswa kujiandaa kwa ajili yake. Ariana alikuwa ndani ya gari na aliweza kufungua kile kidani kisha akaona microchip iliyokuwa ndani ya kidani kile. Alitabasamu na kukumbuka kuwa Arnav alimwekea kile kitu. Nipeleke airport, nahitaji kuelekea Sweden. Alifunga kidani kile na dereva alimpeleka airport. Alishuka kisha akatizama kulia na kushoto, na hapo alimuona msafiri mmoja aliyekuwa yuko busy akinunua ice cream. Aliweza kuiona ile tiketi yake ya ndege na alimsogelea, na alipofika karibu naye alijikwaa kisha akamchomolea tiketi ile. Samahani, ni sawa tu, haina shida. Vipi, haujaumia? Hapana. Ariana alipita kisha akaingia ndani ya uwanja wa ndege. Arnav, kwa heri. Tutaonana siku ambayo nitapenda mimi kuona wewe. Ariana alitoa ile microchip kisha akaitupa chini ndani ya dustbin na kusonga mbele akitizama tiketi ile ya ndege na ilionyesha ni ya kuelekea Indonesia. Sio mbaya, alijisemea Ariana. Hairat alionekana akipokea barua ambayo ilikuwa ndani ya bahasha nyeupe iliyokuwa na maua mekundu. Alifungua barua ile na ndani alikutana na karatasi likiwa jeupe pe na wala halikuwa limeandikwa chochote kile. Nani huyu kanitumia ujinga? Alijiuliza na hakuona chochote kile. Ariana huyu anaonyesha kwamba yuko hai. Nafurahi sana kwa kujua kwamba uko hai. Tutakutana tu sasa. Ila kwa sasa mimi narudi Tanzania. Baada ya miaka 5 alionekana Hairat akiwa ndani ya onyesho kubwa sana huku akiwa amekabidhiwa kombe baada ya kuibuka mshindi katika upande wa fashion show. Nashukuru, nashukuru sana, alisema Hairat na kushuka jukwani. Hairat alielekea hadi sehemu ambayo alikuwa amekaa Arnav. Alivuta kiti na kukaa. Hongera sana. Nashukuru Arnav, lakini pia kama sio kuniambia kwamba nishiriki katika mashindano ya dunia, basi nisingeweza kushika nafasi ya kwanza. Usijali, mimi nipo karibu nawe kwa kila kitu. Hapana, sio kwa kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu umekataa kuwa na mimi katika kitanda kwa zaidi ya mara 10 sasa. Najaribu lakini wapi, mpaka nakuwa na mashaka juu yako. Arnav alitabasamu tu. Ariana, miaka 5 sasa imepita, bado tu hutaki kujitokeza mbele yangu eh? Alizungumza moyoni Arnav, na nyuma yake alionekana msichana mmoja aliyekuwa akichukua video, na baada ya kumaliza kurekodi aliituma, na ilionekana mikono ya kike ikichukua simu yake baada ya message kuingia katika simu hiyo. Alifungua na aliweza kuiona video ile. Madam, tukuwekee maji ya moto au ya baridi kiasi? Hapana, nataka vuguvugu. Pia kosha vizuri sana miguu yangu, sawa eh? Ndio. Kukaa karibu naye ndo anaona ya kwamba nitaumia roho au?
Mshenzi sana wewe mwanaume, alalamika binti yule, naye alikuwa ni Ariana. Madam, Arnav anapiga simu, anataka kuzungumza na wewe. Leta simu. Upande mwingine. Halo baba. Hapana, bado tujaonana. Nitakuja baba, hata hivyo sitakwenda Tanzania kabla ya kupitia hapo Indonesia. Alikata simu na kumtizama Khairat aliyekuwa akipiga picha na baadhi ya mashabiki wake. Alionekana Arnav akiwa amekaa katika hoteli moja na akipata kahawa yake. Nyuma yake vilisikia viatu vya mtu wake vikiwa vinakuja na watu waliokuwa mbele yake wote walikuwa wakitazama sehemu hiyo ambayo Arnav alikuwa akisikia viatu hivyo. Wanaume wengine ni wapuuzi kweli yani, alijisemea kisha akatabasamu, na hapo mwanamke yule aliweza kumpita kisha akaenda kukaa viti vya mbele na kumpa mgongo Arnav. Arnav alisikia sauti ya kiume ikiita na alikuwa ni Thabit. Baba, aliita Arnav na kusimama kisha akamfuata na kumkumbatia, na binti yule aligeuka kwa haraka na alimuona Arnav akiwa na Ariana. Amekuja huku lini? Lakini atakuwa hajaniona eh? Napaswa kuondoka hapa kwa haraka sana. Alisimama haraka haraka na kuelekea uelekeo ule ambao ndipo alipokuwa Arnav aliyekuwa amekumbatia na baba yake. Alitembea haraka haraka baada ya kumwona Arnav akitaka kugeuka. Arnav aligeuka na Ariana alimpita pale. Ana shida gani huyu mwanamke? Mbona anakukimbia wewe? Aliuliza Thabit, na Arnav aligeuka kumtazama Ariana aliyekuwa akiashiria machoni pake. Ananikimbia kwa nini na simfahamu? Aliuliza Arnav kisha akamvutia kiti baba yake huyo. Basi yeye anakufahamu wewe, maana amekukwepa hata usimuone machoni. Mbona mimi hana mtu ananifahamu huku? Wewe baba utakuwa unaona mawenge tu wewe, alisema Arnav kisha akatazama chini ambako alimuona binti yule kwa mbali akifunguliwa mlango na haraka haraka alipanda gari na kutoka hapo. Halafu kweli mbona kama anamkimbia mtu? Halo. Adi, nitoke hapa? Sawa, alizungumza kijana mmoja na kusema. Samahani, amebadilisha makutano. Fuatana nami. Waliondoka na baada ya kutokomea Arnav alienda kuchukua kinywaji cha baba yake, na hapo alikumbuka mgongo wa binti yule kisha akakumbuka jina lililokuwa limetajwa mara pale. Ariana, aliita Arnav na haraka haraka alitoka nje, lakini hakuona chochote kile kwani palikuwa na njia tatu. Alirudi haraka haraka kisha akauliza, yule binti aliyekuja kukaa hapo kwake ni wapi? Hatufahamu, ndio kwanza amefika hapa kwa siku ya leo. Arnav alitoka katika sehemu ile akiwa ni mnyonge sana. Nataka nikusaidie kuona naye tena, alisema Thabit, na Arnav alimtizama tu. Vilisikia ving'ora vya ambulance na alionekana Arnav akiwa katika hali mbaya huku akiwaishwa hospitalini. Kuna nini huko? Aliuliza Ariana ambaye alipatiwa taarifa. Kuna Mtanzania ameishiwa damu huko, alafu anatumia group O negative. Ni mwanaume? Aliuliza Ariana. Ndiyo. Ariana alibeba koti lake na haraka haraka akatoka nje. Aliingia ndani ya gari lake na alipofika alisema, simu, simu, shit. Alitoka nje na kuelekea tena ndani. Simu yangu? Madam, hatujamaliza kikao bado. Malizana nao, mimi naliwahi hilo gari. Sawa, alijibu mfanyakazi wake huyo wa kiume, jina lake aliitwa Elvis. Alirudi ndani ya gari na hapo ndipo aliposikia habari zikitangazwa ya kuwa anahitajika mtu mwenye damu group O negative kwa ajili ya kuokoa maisha ya Mtanzania aliyetembea nchi hiyo. Kwa aliyekuwa tayari basi aweze kufika katika hospitali kuu ya taifa hilo. Kwa nini anakuja huko mali yake ni mbaya lakini? Alalamika Ariana na kufanya haraka aweze kufika hospitali. Umeshafahamu ya kwamba yuko katika eneo gani? Aliuliza Hairat aliyekuwa karibu na hospitali ile katika hoteli kubwa. Ndio madam. Amepungukiwa na damu na inahitajika mtu wa kwenda kumuongezea damu. Umetolea wapi taarifa hizo? Aliuliza Hairat, na waliweza kukabidhiwa klipu fupi iliyokuwa ikirushwa na baadhi ya vyombo vya habari. Hiyo hospitali mbona kama ndio hiyo hapa? Ngoja niende Karim. Ndio madam, alijibu mfanyakazi wake huyo, na Hairat alitoka hotelini hapo. Vipi, kuna aliyejitokeza mpaka sasa? Aliuliza Arnav. Hapana. Atakuja muda sio mrefu. Kumbuka amevaa gauni jeupe lenye maua maua. Mgongo wake uko wazi na nywele zake amezifunga kwa nyuma pia. Usijali, kamanda wako niko hapa nje. Siwezi msahau hata kidogo, alisema Thabit na kumtaka Arnav atulie. Ana uwezo wa kukimbia tena, ndo tabia yake. Hivyo utajilaza hapa afu mimi nitatoka nje, lakini kwa nimevalia kivingine.
Sasa akija huku na akakupita kule? Hawezi nipita. Sawa, alijibu Thabit na Arnav alisimama kutoka kitandani. Gari ya Ariana ilifika na kwa haraka haraka alishuka kisha akaanza kukimbilia eneo la hospitali ile. Ariana alipeleka mkono wake kwa ajili ya kufungua mlango wa hospitali, lakini ghafla mkono mwingine ulimsukuma na kufungua mlango ule kwa kasi. Umeulizia kwa chumba gani? Ilisikika sauti ikiuliza, na sauti hiyo ilimfanya Ariana aweze kugeuza uso wake pembeni na kuuficha uso wake. Muda huo nao alionekana Arnav akiwa anakuja eneo lile. Arnav! Aliita Khairat na Arnav alimuona, hivyo alijifunika vyema usoni mwake ili asimtambue. Arnav, Arnav yuko wapi? Yuko wapi Arnav? Samahani, hapa ni hospitali, punguza sauti, alisema nesi mmoja, na Khairat alimuuliza, yuko wapi Arnav? Nifanyeje sasa? Alijiuliza Ariana, na hapo hapo Arnav naye alitoka nje ya hospitali na waliweza kupamiana. Samahani, alisema Arnav kisha akatoka nje kwa kilalamika. Ariana hawezi kuja hapa kwa ajili yake, na nani kampa taarifa ya kuwa mimi nimekuja huku wakati niliweza kumtoroka kule? Ariana alitabasamu kisha akasema, huyu mshenzi huyu anachezea mchezo gani mimi? Anasema nahitaji damu na nazurura huku nje ya hospitali. Alifoka Ariana na kutaka kwenda kumfuata, lakini alikumbuka ya kuwa tayari Khairat alishafika eneo lile. Wanaletea mapenzi yao mimi eh? Aligeuka na kuondoka zake akiwa amevalia koti lake juu ya gauni lake hilo. Alimpita Arnav aliyekuwa akiendelea kulalamika ujio wa Khairat katika hospitali ile. Ariana aliingia katika gari lake na kuliondoa pale, na hapo ndipo Arnav alipoikumbuka lile gari. Aliita Ariana, aliita kwa sauti ya chini, kisha akakumbuka ya kuwa alipamiana naye wakati alipokuwa akimkimbia Khairat. Shit, alisema kwa sauti, na mbele aliiona pikipiki. Aliichukua kwani ufunguo alikuwa umesahaulika pale pale, na mwenye pikipiki naye alipojisachi mfukoni aligundua kwamba hana ufunguo, hivyo haraka haraka alianza kurudi mara pale alipokuwa ameipaki pikipiki yake. Arnav, aliita Khairat na alishangaa baada ya kumwona baba yake Thabiti. Thabiti naye alimtizama kisha akasema, yaani huyu mwanangu ndo ana testi mbaya hivyo, mbona huyu mtu mzima kuliko yeye? Alijiongelesha kisha akajichekesha na kusema, karibu, Arnav ametoka kidogo. Baba, aliita Khairat na Thabit aligeuka nyuma kisha akamtizama. Mimi au? Aliuliza Thabit. Ndiyo, mimi ndo babake Arnav. Wewe je? Ndo Ariana au? Ariana? Aliita Khairat kwa mshangao, na ndipo Thabit alipokumbuka ya kuwa Khairat ni mwanamke anayekuwa na mwanae kila mara, na mwanae anafanya hivyo kwa ajili ya kumpata Ariana, kwani anaamini Ariana na Khairat wana ugomvi mkubwa sana. Ash, nimeshakosea sasa. Nitataja jina la adui mbele ya adui yake. Nitie Dr. Ariana tafadhali, hali yangu bado sio nzuri, alisema Thabiti kupotezea. Hello, alikuja dokta wa kike. Dr. Ariana? Hapana, ni Dr. Aria, alisema dokta yule na kumtaka Khairat atoke nje. Khairat alitoka nje haraka haraka na dokta yule alimuuliza, ndo huyo, mbona ni mkubwa sana kwake? Hapana, kale kabeti ni kadogodogo bwana, hebu kamtazame kama ameshaanza kumpata. Arnav aliweza kufika katikati ya mji na hakumwona tena Ariana. Pumbavu, shenzi kabisa, alalamika, na alisikia akipigiwa honi na gari lilokuwa liko upande wa kushoto. Aligeuka na aligundua ni gari Ariana. Aligeuka na kulifuata. Arnav alitoka katika sehemu ile akiwa mnyonge sana. Nataka nikusaidie kuonana naye. Alifika katika hoteli moja na Arnav alishuka baada ya kuliona gari liko nje. Aliingia na alipofika mapokezi aliitwa. Arnav, ndio. Chumba namba 305. Utapanda lifti, ni floor ya 5. Asante, alisema Arnav kisha akapanda lift na kuyafuata maelekezo yale. Alitoka katika lift na kuanza kutizama ni upande gani ambao pana chumba hicho. Samahani, alikutana na mfanyakazi. Chumba namba 305 kiko wapi? Nifuate, alisema mfanyakazi yule kisha akaongoza njia. Hiki hapa. Alifika na kumuonesha. Asante, alisema Arnav na kuvuta pumzi ndefu kabla ya kuingia ndani ya chumba hicho. Alifungua mlango taratibu na kuingia ndani hapo, nako alikutana na mgongo tena wa Ariana. Alimeza funda la mate kisha akasogea hatua tatu mbele. Inatosha, usogee zaidi, alisema Ariana, na Arnav alisimama kisha akamuuliza, na weza kukuona? Hapana, alijibu Ariana, na Arnav akamuuliza, hali yako vipi? Niko salama mimi, alijibu Ariana. Sawa, alijibu Arnav kisha ageuka na kupiga hatua kwa ajili ya kuondoka zake.
Alifungua mlango na kuanza kuvuta kisha akatoa mguu mmoja nje. Ariana alimfuata na kumkumbatia kwa nyuma kisha akajilaza mgongoni mwake huku machozi yakiwa yanamtoka. Arnav alishika mkono wa Ariana kisha akautoa katika mwili wake na kuondoka. Arnav, aliita Ariana na kumfuata, na safari alisimama mbele ya sura yake akiwa ni mwingi wa machozi. Sorry, alisema Ariana, na Arnav alimtizama kisha akatabasamu na kutaka kupeleka mkono wake katika mashavu yake kwa ajili ya kumfuta machozi. Arnav, ilisikia sauti ya Hairat ikiita na Ariana hakuweza kugeuka nyuma zaidi, alishtuka tu na kumtizama Arnav ambaye naye alishindwa kujua afanyaje. Alishusha mkono wake chini na Ariana alimpita kisha akarudi katika chumba chake. Ni nani wewe mwanamke? Aliuliza Hairat na Arnav alimtizama tu. Nimekutana naye hapa. Alikuwa ananiulizia chumba namba 306 kama nimekiona. Nilisikia umepata ajali. Mbona uko salama? Sijapata ajali. Umefuata nini hapa? Karibu chumba chake kipo huku. Kuna documents nimekuja kuzichukua hapo kwa sababu nilimwachia yeye. Sawa, alijibu Arnav na Hairat alimuuliza, umekuja kufanya nini hapa? Kuna mtu nilikuja kumfuata huko ila ameshaondoka. Arnav alimpita na kuingia ndani ya lift. Umemfuata mtu au umepata mwanamke? Kwa hiyo huwezi kukaa na mimi hata dakika moja kwa kuwa uko busy unatafuta mwanamke, si ndio? Haya, namfuata huko huko ndani, nitamuonyesha. Alielekea chumba ambacho Ariana aliingia. Alifungua mlango na kuingia ndani. Wakati nao Ariana alikuwa amejificha nyuma ya mlango. Alitizama tizama na kugundua kwamba chumba kile hakikuwa kimetumika. Labda ndio alikuwa ameonana sasa. Ninakuja, maana hata chumba hata kijatumika. Arnav aliingia ndani kwa haraka kwani aliamini ya kuwa Hairat lazima aingie hapo ndani ya chumba kile. Alipepesa macho yake na alimuona Ariana akiwa amesimama nyuma ya mlango na aliuacha wazi mlango ule uliomfanya Ariana asiweze kuonekana. Umefuata nini huku? Aliuliza Arnav. Samahani, nilikuwa hujaamini nilichokuwa nimekwambia? Aliuliza Arnav. Hapana. Huwa sipendi kusema kitu zaidi ya mara mbili. Hivyo sitopenda tena tabia hii iweze kujirudia. Ari, toka nje. Arnav, nimesema toka nje. Hairat alitoka na aliufunga mlango kwa nguvu. Arnav aligeuka na kumwona Ariana aliyekuwa amejishikilia gauni lake huku akionekana kutetemeka na kuwa mwingi wa huzuni. Arnav alimfuata na kumkumbatia. Samahani Ari, samahani sana, sikujua kama ataweza kuja hapa. Hairat alikuwa nje na hakuweza kusikia chochote, hivyo alijitahidi kufungua mlango kidogo tu, na hapo ilisikika sauti ya msichana ikilia. Alitaka kufungua mlango na kuingia ndani, lakini alikumbuka kauli ya Arnav, hivyo hakujisogeza hata hatua moja. Samahani, alisema mhudumu na kuendelea. Si sheria kusimama katika chumba cha wageni, kwa hiyo tafadhali ondoka hapo. Nilikuwa natafuta chumba 312 maana nimeagizwa na sijaweza kutambua kiko wapi. Ni hichi huku. Arnav alirudisha mlango na kuufunga kwa funguo, na hapo hapo simu ya Ariana iliita. Je, nini kiliendelea? Nini itakuwa hatima ya kuindana kati ya watu wawili, yani Ariana pamoja na Tabasamu, ama ukipenda mwite Khairat kama alivyoweza kujibadilisha jina lake mwenyewe? Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Sarma Ramadhan, na simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Hivyo usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 ya simulizi hii itwayo Hatima Yangu, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Tukutane katika sehemu ijayo.